Kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini zinaripotiwa kuleta madhara ikiwemo huko mkoani Mwanza katika baadhi ya maeneo likiwemo eneo la watumiaji wa barabara ya Kenyatta inayotoka katikati ya jiji hilo kuelekea mkoani Shinyanga. Na kutoka katika jiji la Mwanza maarufu jiji la miamba tunaye Innocent Alois. Innocent, nini hasa kimetokea kwenye barabara hiyo?
Na, asante sana Raymond. Ni kwamba leo hii mvua Mwanza tumebahatika kuipata tangu majira ya saa 11 ya alfajiri na imekuja kukatika majira ya saa 2 hivi na dakika zake. Sasa kama tunavyofahamu tunasema Mwanza kwa kiasi fulani ni kama chupa ya chai hivi, milango ya kutokea ni michache na ya kuingilia katikati ya jiji pia ni michache. Kwa hiyo inapotokea barabara moja ika pata block, maana barabara nyingi pia zitakuwa zimeathirika. Kwa hiyo leo hii asubuhi baada ya mvua hizo kunyesha zilisababisha baadhi ya mito kujaa, na moja ya maeneo ambayo yameathirika ni eneo la Mkuyuni. Kama unavyofahamu, hii ni barabara kubwa inayoelekea mkoani Shinyanga, na eneo hili limekuwa na huduma muhimu za kibinadamu. Pale tuna hospitali ya wilaya ya Nyamagana, lakini pia tuna soko la Mkuyuni ambalo linatumiwa na watu wengi wanaotoka katika maeneo ya Nyegezi, lakini pia hata katikati ya jiji. Wengi wanategemea soko hilo. Kwa hiyo watu wengi hiyo asubuhi walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kupata mahitaji, ama wanakwenda mjini kwenye shughuli zao za kila siku, ama wanakwenda hapo katika soko, au walikuwa wanakwenda hospitali kutibiwa. Wengi walisimama kwa takriban saa 2 bila kuondoka au bila magari kupita katika eneo hili la daraja la Mkuyuni, hali ambayo kwa namna moja au nyingine imesababisha adha kubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza.
Tunapozungumza sasa, Innocent, ni takriban saa 5 zimepita tangu mvua imekatika huko Mwanza. Hali hiyo ya mafuriko ama kujaa kwa maji katika hizo barabara bado iko hivyo hivyo ama kuna ahueni?
Ya, asante sana. Mimi nimepita hapo takriban saa moja lililopita au dakika 40 hivi zilizopita. Bado barabara iko imefunguka, lakini si kwa kiasi hicho. Gari zilikuwa zinapita kwa taratibu sana, kwa hiyo hata watu watembea kwa miguu kupita ilikuwa ni shida. Lakini hata bodaboda pia tumeshuhudia nyingi zilikuwa zikianguka, zilizokuwa zikijaribu kupita katika maji hayo mengi, nyingi zilikuwa zinaanguka na wengine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.